Aduh, bobo. Wagye fa mi di na
Vipi?
Tumekuja kuomba mchango wa mgonjwa.
Mgonjwa yupi tena?
Huyo mzee wa hapo nyumba ya kwanza ya pili.
Ah, yule mzee.
Ndiyo.
Amekufa?
Hapana. Amezidiwa ila amepelekwa hospitali Kibena.
Ah.
Okay.
Mchango ni 2000.
2000 kivipi wakati umesema anaumwa? Mbona kama unanichanganya?
Jamani, yuko wazi. Mchango shilingi 2000 kwa ajili ya mgonjwa. Sasa unashangaa nini hapo?
We, acha kunipanda kichwani. Mbona msiba huwa tunachanga bukubuku?
Sasa huu ni ugonjwa.
Kwa hiyo kama ni ugonjwa ndo nitoe shilingi 2000? Hiyo haiwezekani. 2000 mimi natoa kwenye msiba tu, kwa sababu msiba mapokezi yake ni mazito. Msiba unapokelewa kwa simanzi, yani kila mtu anasikitika. Lazima hata unapotoa 2000 unasema yeye, hapa sasa nimetoa mchango. Sasa wewe unanidai shilingi 2000 wakati mtu mwenyewe anaumwa. Hebu sikia. Shika buku jikatae. Kama hutaki sepa. Umeshanisoma?
Sawa. Oh my God. Unaitwa nani?
God have mercy upon us.
Mtoto haramu.
Shika.
Kumekucha, kumekucha.
Yesu.
Jesus is Lord.
Kwa hiyo mimi shetani. Yaani hela yangu mimi unampa mtoto aishike. Akiipoteza?
Huyu sio mtoto, ni mwenzangu nipo naye. Mimi naandika majina, yeye anakusanya michango.
We, nilishakwambia toka mwanzo usinipande kichwani. Mimi sio mtoto mdogo. Umeshanisoma? Yaani hela yangu mimi muuni naitafuta kwa shida afu nampa mtoto mdogo aishike.
Hii ni maajabu.
Sasa hebu sikia. Kata jina langu. Kata hilo jina. Ionekane kabisa kwamba sijatoa mchango. Lakini sio hela yangu mimi umpe mtoto mdogo aishike. Anajua uchungu wa hela huyu? Anajua hela inatafutwaje? Kata hilo jina langu.